Inasema ya kwamba wafundisheni watoto wenu, yazungumzeni wakati mketiapo nyumbani na wakati mtembeapo njiani, wakati mlalapo na wakati mwamkapo. Haleluya! In front of your children. Yaani hilo neno ambao wewe umepata iko katika akili zako na tena iko katika moyo wako na tena umeifunga hapa kwa nyuso yako na katika mikono imeandikwa. Inapaswa sasa hiyo neno tena uifundishe kwa watoto na uwafundishe wakati wanalala. Inaanza na sehemu nne, unaweza chukua opportunity ya kufundisha huyo mtoto hilo neno. Ya kwanza wafundishe kwa yazungumzeni wakati mketipo nyumbani. Praise the name of the Lord. Wakati yani mnapoketi nyumbani na watoto, wacha mzungumuze neno la Mungu, wazungumzie neno la Mungu, wafundishe neno la Mungu, waambie habari ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeachia hiyo jukumu kwa walimu. Unakuta kwamba tumewapatia nao walimu wako na kazi nyingi, hawana hiyo wakati wa kuwafundisha neno la Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba wakati tunaketi nao wafundishe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnapoketi, chukua hiyo nafasi, waambie wacha tusome neno mahali hapa, tuangalie neno. Wakati umeketi, zungumza neno la Mungu. Tena wakati mketipo nyumbani na wakati mtembeapo njiani, wakati unapopata, pengine hiyo ndio nafasi tu unayopata na watoto wako wakati wa kutembea. Wakati unatembea kuwatembeza shuleni, unapaswa kuambia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnatembea kwenda mahali, mwambie neno la Mungu, waambie, waonyeshe imani yako, impact your faith. Wacha wajue ya kwamba hata wewe unategemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wasikie ukiambia Mungu, wewe ndiye dereva wangu safarini hii. Wacha wasikie ukisema ya kwamba Mungu ndiye anaweza kutulinda tukienda na tukirudi. Wacha wajue ya kwamba Mungu ndiye mlinzi mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wasikie ukiamini Mungu. Waambie ya kwamba kama sio Mungu kutulinda, utakuta ya kwamba kuna watu hawafiki mahali wanafika. Na wakati huo, kwa sababu mnatembea pamoja, ukifika kumbuka pia kumwambia ya kwamba hatujafika hapa kwa sababu ya uwezo wetu, tumefika hapa kwa sababu ya Mungu, na wacha tushukuru Mungu ambaye tulimkabidhi mwanzo tukiwa njiani. Sasa wacha tumshukuru ya kwamba tumeenda vyema na tumerudi vyema. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishe mnapoketi nyumbani, mnapotembea njiani, wakati mlalapo na wakati mwamkapo. Hapo kuna wakati mwingine pia nimeona kama uliachwa hapo, ambao ninaweza sema pia wakati wa chakula. Wakati kuna kitu Mungu amewapatia, ni vizuri waone ya kwamba ukishukuru Mungu. Wacha wajue ya kwamba haikuwa kwa uwezo wako ya kwamba mkapata hiyo chakula, iwe breakfast, iwe lunch, iwe supper. Kwa hivyo chukua wakati kuambia kwamba wacha kabla tukule, wacha tushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wacha tukumbuke wengine ambao pengine kuna wao wanaweza kuwa wanalala njaa, tuwaombee hata wao Mungu awapatie. Bwana Yesu asifiwe. Show concern to them ya kwamba Mungu anaweza kuwa amekupa, lakini kuna mtu ambaye hajampa na anapaswa uombe Mungu ampatie pia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha asikie ukishukuru Mungu kwa sababu ya afya, na tena asikie ukiombea wale ambao wamegonjeka. Wacha wasikie ukiwa concerned na wale ambao wako hospitalini, wale wako hali sio nzuri. Wacha wasikie ukichukua mzigo wa kuombea, sio chakula tu, Bali hata nguo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninasoma katika neno la Mungu, naona ya kwamba katika wale watu ambao Yesu aliponya 10, inasemekana ya kwamba moja ndiye alirudi kusema anashukuru. Hiyo inakuonyeshaje? Sitalaumu wazazi ya kwamba hawakufundisha hawa ya kwamba wakati unapatiwa kitu unapaswa kushukuru, kwa sababu anaweza kuwa amefundishwa na amepotoka. Lakini ni jukumu letu kujua ya kwamba wacha tuwafundishe ya kwamba wakati tunawapatia kitu, wacha washukuru. Wakati wanapatiwa kitu na mtu, wacha washukuru, iwe kitu kidogo, iwe kitu kikubwa. Wacha wajue ya kwamba kile uko nacho kimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine waambie hata habari ya maisha yako, waambie mahali umetoka, ya kwamba haikuanga hivi, lakini ni Mungu amenifikisha mahali ambapo nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wajue ya kwamba kama vile pastor alikuwa anatueleza ya kwamba mzazi wake alisema ya kwamba hajawahi shika kiasi fulani ya pesa. Wacha wajue ya kwamba kwa sababu hakushika hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna vitu alikosa, zilikosekana, lakini